Nini ilifanyika kwenye street? Ndio ufike Nairobi, aliuza simu yake.
Niliuza simu yangu 1200, ilikuwa kasimu tu kadogo, nikauza 1200, nikapata fare, nikakuja. Ya kufika hivi sasa nikapata huyu amezima simu, so nikaanza tu kuzunguka ma street hapa Nairobi nikikaa. Sasa huko street huko walichukua ama chukua crutches moja, so mimi nimeamka saa 11 nikajipata niko na hii moja, walichukua moja. So nimekuwa tu nikijishikilia kwa magari hivi kando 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 tu nikikuja mpaka hapa.
Yes, ni uchungu sana ukiona ndugu ambaye amenitembelea hapa kwenye ofisi, ambaye amekuja akijua mimi ndio hope yake naweza msaidia. I also feel him kwa sababu alitoka Kitale all the way kuja Nairobi kwa sababu alikuwa anatafuta mtu ambaye ni rafiki yake, alimpromise hakuja kumhost alafu aende kuwekewa mguu. Alipata accident, atajieleza. Jamaa ameteseka kwenye street for how many days?
From Friday mpaka leo.
From Friday to date. Analala nje na amepitia mengi kwenye street za Nairobi. Na kwa sababu amekuwa akinifuatilia kwenye mtandao, amesema aje kwangu aone kama anaweza msaidia. Hebu jieleze ndugu, nini ilifanyika ambao ukakuwa kwenye street?
Mimi nilikuwa nimekuja kwa mtu. So Anaitwa Regan.
anaitwa nani huyo? Regan nani?
Namjua tu kama Regan, rafiki yangu kutoka huko Kitale. Nilikuwa nimekuja kwa yeye juu nyumbani huko nilikuwa mimi nakaa kwa kina mama yangu na
kila kutumia pesa ujue majina yake mbili.
Yes. Yeah, mimi nyumbani nakaa kwa kina mama yangu, na kwa kina mama yangu huko, mama yangu naye alikuwa sometimes huwa akinini ananitukana, yani ananikejeli, anafanyia vitu gani, mpaka hata nimetoka sometimes hata watoto wanajua nimekaa hiyo street ya Kitale. Nimejaribu kutafuta usaidizi huko but sijapata usaidizi. Yeah, but hata nilikuwa nimepata hiyo appointment ya Nairobi ya kuwekwa mguu, lakini nilikuwa nimeambiwa mpaka tarehe 17 Novemba ndio nitawekewa mguu hapa Jaipur.
Jaipur?
Yes. Yo, so nikaambia huyu jamaa acha nikuje nikae kwako mpaka ifike hiyo wakati, juu huko Kitale nikikaa mambo ni mingi, mawazo ni mingi, marafiki yangu wakiniona hivi na nilikuwa niko sawa, sasa hiyo wananikejeli. Wanaongea mbaya mbaya tu, hakuna mtu anataka kutembea na mimi, niko peke yangu. Nikasema acha nikuje Nairobi, nikikaa hivyo pengine nikikaa mguu nikitembea sawa kama watu wengine, ya naweza kuwa na marafiki wangu wale tu. Sasa ndo nikakuja, huyu mzee amenizimia simu. So hata nimekuwa niko stranded since asubuhi, hata tulikuwa sijakula kitu, ndo nikaamkia kwa hii ofisi ya governor asubuhi. Nimekuwa
Namba yake umeshikia kwa kichwa?
Yeah.
Leo rafiki yako? Hebu nisomee ni gani ndio nione kama anaweza ipata. 07 95 20.
95
Nani?
Regan.
Regan. Wacha nione hata jina gani. So Regan Baraza, anaitwa Regan Baraza. Alikuwa anafanya kazi gani Nairobi alikuambia?
Aya, mimi namjua tu kama alikuwa kwa car wash tu.
Alikuwa car wash. So Regan Baraza, huyu ndugu amekaa kwa street, alikuja amefika juu mahali unaishi, simu yako imezima, ulimpromise unakuja kumsaidia. So ameteseka kwenye street, ameteseka sana. Ndiye akuje kuja kwangu ni kwa sababu amekuwa akinifuatilia kwenye mtandao. Ndugu, nini ilifanyika kwenye street? Ndio ufike Nairobi, aliuza simu yake. Ama unieleza?
Yeah, niliuza simu yangu 1200, ilikuwa kasimu tu kadogo, nikauza 1200 nikapata fare nikakuja. Yeah, kufika hivi sasa nikapata huyu amezima simu, so nikaanza tu kuzunguka ma street hapa Nairobi nikikaa. Hadi nilikuwa nakaa ni juu nilikuwa nasikianga unapitanga pale archives hapo, so nilikuwa nakaa nikuone kama utapita, juu sikuwa najua kama unakuwa na ofisi na sikuwa najua kama hata kwa ofisi yako kama iko, kama naweza kupata, kama naweza kufikia. But nimekuwa nikikufuatilia kwa TikTok, nimekuwa nikikufanya nini. Yeah, nikajua tu unasaidianga watu, nikasema nikakuja hivi, hata kufika hapa sijazuia, nimeambiwa tu, nataka kuona kwa chief officer, nikaletwa tu haraka. Yeah, ndio nikakupata na nikakueleza hivyo. Sasa huko street huko walichukua ama chukua walichukua crutches moja, so mimi nimeamka saa 11 nikajipata niko na hii moja, walichukua moja. So nimekuwa tu nikijishikilia kwa magari hivi kando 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 tu nikikuja mpaka hapa. Ndio nikafika hapa saa 4 nikakueleza. Yeah.
Kwa hivyo umekuwa ukilala kwenye street kwa sababu umeniambia unateseka sana.
Yeah, mimi sina pale pa kukaa, nikipata pale pa kukaa nyumba tu nipata pale kukaa nikingoja hiyo mpaka hiyo mwezi wa 11 hiyo, nipate pale pa kukaa tu nikingoja tu mpaka mwezi wa 11 niwekwe mguu, nitakuwa niko sawa. Then nitafute kazi ya kufanya.
Sababu umeniambia unasikia sijui ni wapi unaumia.
Ah, ni tumbo hapa sasa, hiyo tumbo baridi kinini, tumbo huwa inafura, baridi ikinipiga so huwa inafura hivyo.
Oh, hapo ulipata pia accident ilikuwa affected hapo?
Hapa nilifanywa operation tu juu huku ndani nilikuwa nimeumia, nilifanywa operation hapa ikabidi nime nini tu hivyo. Ya in the process ndio nikatiwa mguu. Mguu nikatiwa MTRH Eldoret. 2023 mwezi wa 4.
So nimekuwa kwa hii hali, nimekuwa miaka 2 sasa. Ya, kwa hii hali.
Na watu wote wamekutoroka.
Ya, watoto wamenitoroka. Sasa hata nikitaka kupigia mtu simu hakuna mtu atashika simu yangu. Yeah. So nimekuwa nikifikiria mambo mingi, but nikajua tu hapana. Siwezi give up. Mimi penye Mungu amenitoa, mimi Mungu amenitoa mbali. Yeah, give nini kusema ni give up si hiyo si the best option. Yeah, ndo nimejikaza tu na maisha na nikijua tu iko siku ambako nitasaidika, naweza kuwa kama watu wengine, naweza kupata pale pa kuishi, pale pa kulala kama watu wengine, niko sawa kabisa.
Yes, vile huyu ndugu amesema is a very sad story, very painful story. Ameniambia tu nimweke kwenye platform yangu tuone kama kuna mtu anaweza msaidia. Na vile amejisema kama kuna mtu anaweza msaidia. Pia alikuwa anatafuta Eric Omondi, sina namba yake. Uliambiaje?
Nilikuwa na Eric Omondi kwa Kitale, yani nikaongea na yeye, nikaongea Eric Omondi ananijua, nilikuwa naye Kitale huko, tukapiga naye story, nikamuelezea, akasema nitafute namba na simu. Pia hata akanipea namba yake nikaandika, but nimekuwa nikipiga alikuwa ashiki. Yeah, but nishaikuwa na Eric Omondi kwa Kitale, kuna wakati walikuwa wamekuja na kina Oga Obinna, walikuwa wamekuja kwa show na demo wa Facebook pale West Side Kitale. Nikaongea naye, nikamuelezea issue yangu, akasema iko sawa, wewe utakuja unitafute. Yeah, hata mimi nikuja hivi Nairobi nilikuwa tunajua hata one day one time tu ndaipatana na Eric Omondi kwa barabara, ama nipatane na Dan Wema, ama nipatane na wewe. Yeah, but leo nimesikia vizuri sana nipatana na wewe. Nimejua hata Eric Omondi, najua hata anaweza nifikia na tuone vile anaweza nisaidia. Yeah, nitoke tu straight nikuje tu nikae tu pale nikingoja hiyo mguu niekewe. Hiyo mguu niekewa tu bure hapa West Side.
Naitwa West
West Side, Waiyaki Way.
West Side.
Jaipur hospitali.
Jaipur.
Yeah.
Naomba maybe kesho nitakupeleka katika hiyo hospitali ya Jaipur tuongee nao, ni wa request, niombe kwa heshima tu wakusaidie, na ile kitu nitafanya za brother Amui, hata mimi nimeishiwa, nitakufulizia mahali utalala leo. Tujaribu kesho tuone kama tutaenda hiyo Jaipur, na pia nitajaribu nikutafutie crutches because I feel you as a brother, only that inaniuma sana. Unajua Kenya sometimes ukiona jamaa kama huyo kwa street amelala hapo nje usimuignore. Kila mtu ako na painful story. Jamaa ametengwa na marafiki, yani nauma sana. Wazazi pia, nasikia mama yao hajaolewa, wakina mama yao wana mistreat, ila amenieleza tu. So nitamuitishia crutches, niongee na jamaa fulani nione kama anaweza mdonatia. Akikataa pia, kama kuna mtu anaweza msaidia hizo crutches, although ni 2000, I know haitakosa. Nitamtafutia crutches, tumtafutie vile tutaenda kesho Jaipur, hiyo hospitali. Unajua mahali iko?
Yeah, najua penye iko, yeah.
Unajua ama ni kuuliza?
Najua, hata nishaikuwa huko. Yani, Yeah, naijua penye iko.
Ulienda huko? So tuende kwa hiyo hospitali tuone kama watamsaidia kuweka hii mguu, but kama kuna mtu ambaye anaweka mguu wala anaweka hiyo artificial leg, mkiangalia si ati ni kukunja amekunja mguu, ndio hii. Kama kuna wale watu naweza mweka hiyo artificial leg ili jamaa aweze kutembea arudi kwa maisha yake, tafadhali namba ya simu yenye utampata nayo, kwa sababu hana simu, nipigie yangu 0720836634. Na wale wanataka kumsaidia, ukinikosa niandikie ujumbe kwenye WhatsApp ama message kawaida. Ni 0720836634. Na wale wanataka kumtumia pesa, namba yako ya simu ndio wakusaidie.
Hiyo Airtel sijui, pengine tuweke wewe. Hiyo Na sijui.
Kwa Airtel.
Sijui kwa kichwa, ilikuwa bado mpya tu, sijui kwa kichwa. Yeah.
So brother, kesho mimi nitakusaidia. What I'll do, I'll see how you can get those crutches. Tafute mahali ambao unaweza lala leo na pia chakula yenye unaweza kula. I'm just doing it for God because I feel that I'm doing it for God.
Asante.
Na ni God amekuleta hapa. Otherwise, mimi nilikuwa nataka kwenda lunch, hii ni saa 10. Hii ni saa 10 na dakika 9. Nilikuwa nataka kwenda lunch, but I feel you. It shall be well. It shall be well.
Najua.
Mungu yupo.
Najua wakati nimefika hapa najua itakuwa sawa, hata mimi pia nitakuwa tu sawa kama wale watu wengine, nitapata shughuli ya kufanya. Yeah.
Sasa, I wish you the best. How old are you?
I'm 25.
He's only 25 years old. He's a young man. Na pia yule anaweza mpatia hata kazi. Kwa sababu anaweza fanya kazi, akipata hiyo mguu anaweza fanya kazi. Hata kama ni kazi ya mkono ile kidogo kidogo, hata kama ni kufungua gate anaweza. So let's support him. Amenitembelea kwa ofisi and as a government officer sometimes I try my level best to just give a solution. Sasa ndugu, We shall help you.
Sawa, asante. Asante.
Yes, kwa sababu imeniguza and also huyu jamaa alinyang'anywa crutches zake, so nataka nimsaidie. I've just ordered this, these are new ones, na imeniguza.
Na si eti mimi niko na pesa mingi, ile kidogo niko nao nimemfeel, kwa sababu jamaa alitoka all the way from Western Kitale yani kuja Nairobi, alafu mwenye alimuita akazima simu.
Kitale.
Jamaa anateseka kwa street analala. Nataka kesho, leo nitamsaidia apate mahali alale. Kesho akikosa watu wa kumwekea mguu, tumlipie fare, arudi nyumbani, ategee hiyo tarehe yenye anafaa kuja kuwekewa mguu, akuja awekewe. That's the only thing I can do. Lakini yule atatizama, ona anamsaidia pia, naomba umsaidie. Sasa ndugu, mimi hebu adjust uone kama unatembea nazo. Alinyang'anywa akabaki na hii moja. Nao street family wenye walichukua hii mrudishe. Umesikia nyinyi street family? Walai nikikupata nao nitakushika nipeleke ndani. Mrudishe, itasaidia mtu mwingine kwa street. Acha leo tutapelekea yule mzee wetu. Kuna mzee wetu mwenye ana nini? Tampelekea hiyo. Si uko sawa sasa?
Yeah, niko sawa.
Wasemaje sasa?
Sema asante, nimeshukuru sana. Yeah.
Sasa uko sawa?
Eh.
Na unaweza tembea vizuri. Hebu tembea sasa tuone.
Iko sawa hii.
Sasa utafika mahali unaenda kulala.
Eh.